Popote pale ambapo wewe unanifuatilia, tunakukaribisha na Mungu ana neno kwa ajili yako, ana neno zuri kwa ajili yako. Fungua moyo wako, mpe nafasi aweze kutuhudumia. Na leo nataka kukutia moyo na kukuonyesha mpango mzuri wa Mungu ambao uko kwa ajili yako, kwamba Mungu hakukuweka hapo kwa bahati mbaya wala kwa hasara. Kwa hiyo kichwa cha ujumbe wetu leo kinasema hauko peke yako. Wewe haupo peke yako. Na unatambua hilo kwamba wewe uko na nani? Tukipata kujua katika namna ya kuamini, wengi tunafahamu kweli Mungu yuko pamoja nasi, lakini nataka tuingie kwa undani zaidi kwa namna ya kuamini kweli kweli yule ambaye tuko pamoja naye. Na hii inaenda kushughulika na kushughulikia ufunuo ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kuvuruga na kuharibu kazi za shetani. Kwa unapotambua aliye pamoja nawe, na wale ambao tulifuatana wakati ule uliopita, tuliona kwamba nguvu nyingi zinafanyika katika ulimwengu usioonekana, na mambo makubwa zaidi hufanyika katika ulimwengu usioonekana. Milango hufunguliwa kwenye ulimwengu usioonekana, baraka hufunguliwa na kuachiliwa kwa watu kwenye ulimwengu usioonekana, heshima, ukuu, mamlaka na maisha huwa yanaachiliwa kwenye ulimwengu usioonekana kwanza, kabla ulimwengu wa mwili unaoonekana. Na hii ikatupelekea kuona siri moja ambayo ni ya ajabu sana, na hii siri ni muhimu leo niweze kuikazia, lakini naikazia katika mfumo si wa fundisho peke yake, katika mfumo wa kuruhusu utendaji wa kimungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nakupoongea, nataka niinue imani yako kwa ajili ya kuona jambo fulani ambalo adui amelipandikiza kwako au amelijenga kwako, lakini imani hii iingie kwako, isiwe kama fundisho la elimu peke yake. Uanze kujenga imani kwamba hicho kilichojengwa na shetani kinaenda kuvunjika kwenye ibada hii, kinaenda kuharibiwa kwenye ibada hii. Unatengeneza imani kila kitu ambacho ibilisi amekijenga kwenye maisha, kwamba ndio wakati ambao Bwana amejifunua ili aweze kuvunja kazi hizo ya shetani. Na nilionyesha vifungo vinapatikana katika ulimwengu wa roho, na hapo tunazungumza miungu ambayo inafunga watu kwenye madhabahu mbalimbali, halafu inaweka watu wanaoonekana. Goliati mwenyewe alijua hayuko peke yake, alijua yuko na miungu. Na Daudi pia alijua hayuko peke yake, yuko na Mungu. Ndio maana kichwa cha somo nasema hauko peke yako. Sasa inategemeana unajua uliye naye ni nani. Daudi alijua hayupo peke yake. Familia zilikuwa zinalia, hazina matumaini. Hakutokea mtu ambaye angeweza kuondoa tatizo na kuleta matumaini. Daudi alipotokea na akasikia maneno yaliyonenwa na yule Goliati, kwa kuwa alijua hayuko peke yake, akasema hii aibu ni mimi nimekusudiwa nikaiondoe ili familia ziweze kufurahi. Kwa hiyo hapa ninapoongea, kuna mtu hapa ambaye Bwana amemkusudia Kwa ajili ya kuenda kubadilisha historia ya maisha ya watu wengi, na pengine watu hawajakuhesabu, hawajakutarajia, hawajakuweka kwenye mategemeo yoyote, kwenye mipango yoyote ya kwamba wewe ni muhimu na wewe ndiyo ambaye unasubiriwa ili ukaleta ufumbuzi. Inawezekana watu hawajakuweka kwenye mpango wao wala hawajakuweka kwenye orodha yao.